Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Lukamba. Bwana Lukamba tunafahamu kwamba alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Diamond Platinumz almost kwa muda mrefu sana. Tunafahamu kwamba katika mafotografa wa Diamond Platinumz basi mmojawapo ni Lukamba. Ni moja kati ya mafotografa ambao amejizolea umaarufu mkubwa sana na mpaka akaunti yake ya Instagram mpaka hivi sasa ina takriban ya followers, yani wafuasi milioni 2. Bwana Lukamba ana followers milioni 2.3, yani milioni 2 na laki 3, kitu ambacho kinaonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba jamaa anafanya poa sana. Na ni kwamba Lukamba bwana tokea apate umaarufu, hii ni baada tu ya Diamond Platinumz kuacha kufanya kazi na Kifesi ambaye aliamua aachane na kufanya kazi na Diamond Platinumz kwa sababu kwa muda huo yeye aliamua aendelee na mambo yake mengine, hususan katika swala zima la mambo ya kiroho, yani imani yake alikuwa ameokoka, hivyo basi alikuwa hataki sana kujifungamanisha na vitu vya mambo kama ya kidunia, yani mambo ya mziki na vitu vingine kama hivyo. So mpiga picha wa Diamond wa mwanzoni Kifesi alipoacha kazi tu, ndipo hapo Lukamba akapata kazi kwa Diamond Platinumz. Na Lukamba amefanya kazi na Diamond Platinumz kwa muda mrefu sana, na kitu ambacho tumenotice ni kwamba hivi karibuni tu kulikuwa kuna tetesi kwamba Lukamba kafukuzwa kazi na Diamond, and then kuna habari ambazo zikawa zimesambaa pia kwamba Lukamba bwana bado anafanya kazi na Diamond, kwa sababu kuna muda alisema kwamba amefukuzwa kazi, and then baada ya muda kidogo tukamwona tena Lukamba akiwa ameenda na Diamond Marekani katika tour yake ile mwaka huu hapa mwanzoni kama sikosei, and then baadaye tukaona tena Lukamba ameacha kabisa kuonekana na Diamond karibu, and then this time around kwamba kama surprise ikatokea kwamba Lukamba akatangaza kwamba anaachia ngoma yake, na yeye mwenyewe pia ni msanii, ni mwanamuziki. Bwana akasema kwamba anaachia album na vitu vingine kama hivyo, na of course amejaribu, ameachia ngoma kama mbili, lakini katika hizo ngoma kadhaa ambazo amezitoa kuna ngoma yake moja ni kali. Kwa hiyo kama una nafasi unaweza ukaisikiliza, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo ziko poa sana. So ukiachana hivyo ni kwamba Lukamba tulimuona pia akiwa amejiingiza katika swala zima la film making, yani katika swala zima la bongo movie, yani alikuwa anatengeneza movie za action. Ni mambo mengi sana Ise Lukamba amekuwa akifanya mara tu baada ya kusambaa kwa tetesi za kuonekana kama vile ameacha kufanya kazi na Diamond Platinumz. Lakini this time around ni kwamba hivi karibuni tu hapa Lukamba bwana aliamua kufanya issue nzito kweli kweli. Alifanya press conference na akaweka wazi kwamba mpaka sasa hivi yeye na Diamond Platinumz hawafanyi tena kazi, yani yeye na Diamond hawako pamoja, yani yeye hafanyi tena kazi na Diamond Platinumz katika swala zima la kuwa kama cameraman, videographer, photographer wa mtu mzima Platinumz. So Lukamba aliliweka wazi hilo swala, na baada ya hayo yote ni kwamba mpaka hivi sasa bwana ni kwamba Lukamba ameshajitangaza kwamba ameacha kazi pale Wasafi na sasa hivi yeye ni msanii wa mziki na pia ana project zake kadhaa ambazo anazifanya, na kitu ambacho ukiachana hayo yote, kitu ambacho kimetrend zaidi sasa hivi hapa mitandaoni huko ni baada ya Lukamba bwana kuamua kuweka posti katika ukurasa wake wa Instagram, na posti hizo ndo zimezua mjadala mzito. Kwanza kabisa ni kwamba Lukamba siku mara tu baada ya press conference yake ni kwamba Lukamba siku hii ya leo akaanza kwa kuposti picha ya mtu mzima Billionaire Kid. Nadhani unamfahamu Billionaire Kid, yeye ni Rich Mavoko, moja kati ya memba wa WCB ambao ameshawahi kujitoa pale Wasafi. Hatujajua kwamba alikuwa anataka kusend message gani, lakini akaandika tu pale chini katika caption kwamba Billionaire Kid saa 12 jioni. Hatujajua kwamba saa 12 jioni kutakuwa na nini, lakini baada ya hapo akaachia tena picha nyingine ambayo ikazoa publicity kubwa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya kuposti picha ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, alafu hapa chini akaandika kwamba kipenzi cha boss, alafu akaandika pale saa 12 jioni. Hatujajua kwamba saa 12 jioni alikuwa anamaanisha nini kinafuata. Huyo pia ni moja kati ya wasanii pia ambao wamejitoa katika lebo hiyo hiyo ya WCB, ukizingatia na yeye pia Lukamba amejitoa au ameacha kufanya kazi pale Wasafi. So alianza kwanza na Rich Mavoko ambaye ndo wa kwanza kabisa kujitoa katika lebo ya WCB, akamposti Mavoko, and then akaja akamposti Harmonize ambaye ni msanii aliyefuata baada tu ya Mavoko kujitoa, akamposti Harmonize ambaye ni msanii ambaye alifuata pia kujitoa katika lebo hiyo. And then akaja tena akaposti picha ya Rayvanny akaandika kwamba Vanny Boy Chui saa 12 jioni. Sasa hatujajua kwamba nini hasa kimehappen, lakini kumbe kitu ambacho alichokuwa anamaanisha bwana Lukamba ni kwamba alikuwa anamaanisha issue ya yeye kuachia ngoma, na of course ameshaachia hiyo. Yeah, hiyo ni kionjo tu cha hiyo ngoma, ngoma ya Lukamba. Ndo hiyo hapo. Hiyo ngoma bwana, humo ndani bwana ameandika kwamba kuna baadhi ya maswali ambayo wengi tunajiuliza. Nimeona niwapeni habari ya Nimechomoka. Nimechomoka sasa iko kwenye digital platforms zote, nendeni mkastream, mkadownload, mkalike, kucomment na kushare. Ameandika hivyo afu akaweka pale direct, akaweka pale producer wa ngoma hiyo ni nani. So ni kwamba ni kitu ambacho kidogo kimewaacha watu wengi sana hoi kutokana na ni kwamba Lukamba kumbe zile promo, ile issue ambayo alikuwa anaposti, amemposti Rich Mavoko, amemposti Harmonize, akamposti na Rayvanny. Ni kwamba kumbe lengo ilikuwa ni kupromote kazi yake ambayo alikuwa anaitoa hivi karibuni. So hiyo bwana ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana mitandaoni mara tu baada ya watu kuona kwamba Harmonize anapostiwa na Lukamba, mara Rich Mavoko, mara Rayvanny, watu wakawa wameposti sana katika mitandao ya kijamii huko, page nyingi sana za udaku zikawa zimeishi na hiyo issue, wakiwa wanajiuliza, wanajaribu kujiuliza kwamba Lukamba alikuwa anamaanisha nini na point yake ilikuwa ni nini. Kumbe kulikuwa kuna wimbo anataka ku release. Huo wimbo bwana tutauzungumzia on the next video, lakini kwa sasa hivi tunataka kwanza tuzungumzie issue ya hawa watu ambao kitu ambacho watu reaction ya watu mara tu baada ya kuonekana Lukamba amemposti Harmonize. Kwa mfano kuna mtu hapa ameposti kwamba huyu ni Udaku Trending, ameposti kumekucha, alafu kuna watu hapo kaja akaweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba hayo mambo tushazoea. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli tayari naona kijana anataka kufanya kazi na Harmonize mara tu baada ya kujitoa Wasafi. Fertilicious Flavor TZ amesema bwana, kiukweli sijaelewa hapa alikuwa anamaanisha nini. Bwana, hizo ni comment za watu. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile kuna page nyingine hapa pia wakaja wakaposti hivyo hivyo, alafu akasema kwamba mbona ghafla Lukamba amemposti Harmonize. Okay, kuna mtu amesema kwamba bwana, mimi ni nani nirudi kwa ex wangu, ameandika hivyo, hatujamaanisha hatujaelewa kwamba alikuwa anamaanisha nini, lakini still hiyo ni posti yake. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine pia ameposti akaweka he, yani kama vile ni kitu ambacho kimewacha watu wengi sana hoi, watu wengi sana wamecheka na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukipita katika posti ya Lukamba mwenyewe, alafu tukicheki hapa comment au maoni ya wadau mara tu baada ya Lukamba kuposti, kuna huyu hapa anaitwa, huyu bidada hapa anaitwa Betha amesema kwamba bwana, hey, bwana mbona ghafla kaka Lukamba imekuwaje tena hii jamani? Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kijana naona umepotea njia, huyu anaitwa Mbea WCB. Kuna jamaa hapa anaitwa Athumani 4061 amesema bwana, chama cha wasoma comment njoeni huku muone mambo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Moses Mlingo amesema bwana, haya ni maajabu Lukamba kumposti Harmonize. Shafi TZ amesema bwana, kiukweli kuanzia leo Lukamba ni ndugu yangu kabisa. Bwana, watu wameanza kumkubali Lukamba mara tu baada ya kumposti Harmonize, lakini it is what it is. Bwana, endelea kuwa karibu nasi, tutakuelezea zaidi dhumuni hasa la Lukamba kumposti Harmonize ni nini katika video inayofuata. Tutazungumzia issue ambayo au project ambayo ameiachia ambayo inahusiana pia na Harmonize humo ndani, Diamond amechanwa, Rayvanny na watu wengine kibao. Kuwa karibu nasi, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na jukumu au maamuzi ya Lukamba ghafla tu kumpost Harmonize, Rich Mavoko pamoja na Rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kujitangaza kwamba ameacha kufanya kazi na Diamond Platinumz. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.